Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
1 2 3 89 wherever you are. Has billion, sitokuwa na uwezo wa kumiliki laini zaidi ya moja tena. Hata wewe mwana HBTV hautakuwa na huo uwezo wa kumiliki laini zaidi ya moja, except mpaka utakapokuwa umefuata utaratibu ambao wameweka kwa ajili ya wewe kuweza kumiliki laini zaidi ya moja. Uhalisia ni kwamba kwa sasa hivi bwana, usajili utakuwa complicated kwa wale ambao hatujazoea utaratibu, na kwa sasa hivi hautaruhusiwa kumiliki laini zaidi ya moja mpaka ufuate utaratibu maalum ambao umewekwa, ambao huo pia utahitaji maelezo ya kushiba mpaka uweze kupatiwa hiyo line. Na usajili ambavyo utakuwa unafanyika sasa, hapo ndo ambapo unaweza ukachoka, ni kwamba watakuwa wanatumia fingerprints, yani kwa popote, kwa line yoyote ambayo utakuwa unahitaji ni mwendo wa fingerprints pekee. Na ili uweze kupata hizo fingerprints na kuweza kufanyiwa huo usajili, ni kwamba lazima 100% uwe tayari umesha ripoti katika shirika la usajili la taifa, yaani NIDA, ambao ndio watoaji wa vitambulisho vikubwa zaidi hapa kwetu Tanzania, vitambulisho vya uraia, vya kitaifa, vya upigaji sambo kama hiyo, vitambulisho fulani hivi vyenye maana zaidi ndio ambao wanakuwa wanajihusisha navyo. Na kingine pia ni kwamba watakuwa wanatumia picha yako halisi ambayo mpaka sasa hivi ndio tunaoitumia kwa ajili ya usajili wa line na vitambulisho, of course, isipokuwa fingerprints tu. Na utakapohitaji kwenda kufanya usajili wa line nyingine, hata kama iwe ni mtandao mwingine, labda iwe ni Tigo ama Vodacom, Airtel, Zantel, Halotel, Smart, pamoja na mtandao huo mwingine unaotumia wewe, ni lazima uhakikishe kuwa umetumia fingerprints na haujasajili line nyingine. Na kama umesajili line nyingine, na kuja kuinform ni nini ambacho utakifanya mpaka uje upate hiyo line nyingine ambayo unahitaji. Na uhalisia sasa uko hivi, ukihitaji kwenda kusajili line nyingine ni lazima utakuwa unapitia katika shirika la mawasiliano Tanzania, naizungumzia TCRA, ambao ndio watakuwa wanakupa kibali maalum cha wewe kuweza kujipatia line mpya ambayo unaweza ukaja ukaitumia pia kwenye mawasiliano yako ya kawaida. Na hicho kitambulisho ama huo uthibitisho na kibali ambacho unaweza kupatiwa na TCRA ni kwamba ni lazima pia uwe na sababu zenye mashiko ambazo zitaweza kuwa convince kukupatia line nyingine ya pili ambayo unaweza ukaja ukaitumia kwenye mawasiliano yako ya kila siku. HB has billion bwana, kitu ambacho nimekuja kugundua ni kuwa pia hii itatusaidia wale ambao tunatumiwaga message za tuma pesa yako kwenye namba hii hapa, ile ya kwanza inasumbua. Mwanao yuko hapa hospitali amepata ajali, dokta anahitaji 50,000, tuma haraka apatiwe matibabu. Hizo zitakuwa kidogo zimepotea ama zinaondoka kabisa, kwa sababu mtu ambaye anatumia hiyo line watakuwa na details zake zote kirahisi zaidi, na atakapohitaji pia kwenda kusajili line nyingine atakuwa ana uwezo mkubwa kutambulika kirahisi zaidi, kwa sababu moja tu, atakapogusisha pale na line isharipotiwa kuwa hii line inafanya uhalifu, straight HB has billion, nikiwa mitamboni na mshika, ama wewe unaweza ukamshika, ama wale ambao kwenye mawasiliano zaidi wanakuwa na taarifa na uwezo wa kumkamata kirahisi zaidi. Hebu niambie, unafikiri ni kwa nini hii inabidi ifanyike kwa namna hiyo hapo, wewe mwana HB TV? Ama unafikiri udhibiti wa wezi ambao wanakuwa wanatutumia kwenye mitandao tuwatumie pesa, wanahitaji kutuibia kirahisi tu, watu tumepambana usiku na mchana, kama wewe mwana HB navyokujua, at the end anakutumia tu nitumie 50,000 kirahisi. Je, tutakuwa na uwezo wa kuwadhibiti hao? HB has billion, that's my name. Cha kufanya tu, kwa kuwa ni mara yako ya kwanza kututembelea, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe. Of course, kwa kila update HB has billion nitajitahidi sana kukupatia Masaa 24 siku 7 za wiki, kama sio mwezi na mwaka, ili nihakikishe kuwa taarifa ambazo zinakufikia basi zinaleta mapinduzi on your life. HB HAS BILLION, that's my name.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.